Kuhandle pressure ya sehemu ambayo uliokuwepo na sasa hivi Yanga big team, ndio pressure iko.
Of course mpaka nimekubali kuja Yanga, of course nimekubaliana na kila kitakachotokea. Of course Yanga ni timu ambayo ina pressure sana sana kwa sababu ni timu ambayo kila siku mashabiki wanahitaji furaha, nahitaji kupata ushindi, nahitaji kushinda kila kombe ninaoshiriki. Kwa I was prepared for that. So nilijiandaa kwa ajili ya hicho na nipo okay.
Pengine kwa sasa hivi sasa Yanga ni mabingwa watetezi.
Ndio.
Nyinyi wachezaji msimu huu na ushindani umeongezeka kwa kiasi kikubwa, pengine nini matarajio, unawaambia nini mashabiki wa Yanga?
Kweli. Of course ushindani wa ligi ya msimu huu umekuwa juu sana, umekuwa juu sana. Lakini kikubwa hii ni Yanga, hii ni Yanga kwa naamini kwamba naambia mashabiki zetu ya kwamba msimu mzunguko huu unaokuja, mechi zilizobakia, naamini utafanya vizuri na tutaweza kulitetea taji letu la msimu huu.
Kuna mechi mbili za mwisho hazikuwa nzuri na wewe ni miongoni mwa wachezaji ambao walizungumzwa sana. Baada ya ile pressure kutoka kukosa nafasi nzuri ya kuscore, nani mtu wa kwanza kukufuata, alizungumza nini na wewe na kitu gani ambacho alikwambia?
Kwamba mimi ndo sababu.
Yani kuna mechi mlicheza, kuna nafasi ulipata ambazo za kuscore goli, haikuwa bahati ya kuscore.
Yale maneno ya nje,
Nani mtu wa kwanza kukufuata na alizungumza nini na wewe?
Of course baada ya mechi kiisha alinifuata Kibwana Shomari alinifuata, akaniambia, akaniconsole kwa kuniambia kwamba it happens na inatokea, sababu ni timu kubwa na ishatokea nimekosa nafasi, watu wataniattack, watu watasema wanachotaka kusema. Kikubwa ni lose focus. Alinifuata Kibwana Shomari, Muda, Maxi alinitafuta sababu wanajua wao washakuwa washapitia vipindi kama hivyo, so waliniconsole. Mwisho siku nilipigiwa simu na bosi mwenyewe engineer alinitafuta na akaniambia so
Nini umejifunza kutokana na moment ile?
no, ni mpira, vinatokea vitu vya mpira. Watu wameona kile lakini hawajaona kama mimi ndo nilisababisha goli la kwanza tukapata. Watu hawajaliona, wameona kama nimekuwa. So ni moments za mpira inatokea. Inawezekana siku nyingine nikapata nafasi kama ile nitafunga. Lakini kikubwa nimejifunza, unaelewa, sababu lazima ukosee. Mchezo wa mpira lazima ukosee, ujifunze, ukosee ili uzidi kuwa bora kila siku.
Pengine labda utofauti wa mazoezi ambao ulikuwa ukipata kule ulikotoka na hapa Yanga, namna mnavyopokea na namna mnavyosimamiwa ratiba zenu, kuna challenge yote ambayo unaipata?
Yeah. Hapana, hapana. Sipati challenge yote sababu kwanza mimi nimecheza mpira nje kabla ya kucheza Tanzania. Sababu watu wengi wameanza kunijua nipo TRA. Hawajui maisha yangu nje na TRA nilikuwa wapi. So nishakuwa kwenye professional club na nilichokuta nje ndo nimekuta Young African, hamna tofauti yote.
Mwanengo amepata nafasi ya kucheza kwa asilimia kubwa baada ya wale wachezaji kama Depo pamoja na Dube kuwa injured. Pengine nini ambacho watu watarajie kukiona kwa Mwanengo baada ya hao wachezaji kurejea?
Baada ya wachezaji kurejea, of course ni watu ambao mimi mwenyewe najifunza kutoka kwao, napenda kuwaona wakicheza, na enjoy kuwaona wakicheza. Na kikubwa ni kwamba I will just do my best kuwa kwenye watu 22 ambao nikipata nafasi ya kucheza then nitafanya vizuri kwenye michezo.
Pengine malengo yako ni yapi kwa msimu huu kama mshambuliaji, kwa sababu nadhani kila mshambuliaji ana malengo mengi.
Of course malengo yangu kama mshambuliaji, kuna malengo kama mshambuliaji na kuna malengo kama mchezaji. Sasa nina malengo ya kiuchezaji sababu nimekuja timu yenye ushindani na pressure kubwa. It's not easy. So cha kwanza nataka ni settle ndani ya ndo kwanza na miezi mitatu au nne unaenda, so I want to settle first. Alafu malengo mengine ya kiuchezaji nitaweka msimu unaokuja.
Pengine tutegemee goli ngapi kutoka kwa Mwanengo this season?
Of course siwezi kusema idadi ya goli ngapi, goli ambazo Mwenyezi Mungu atanijalia nitafunga, then I'll be happy for them. Yeah.
Unatamani kuwa sehemu ya squad ya national team?
Hiyo ni ndoto ya kila Mtanzania. Natamani na naamini siku moja nitakuwepo.
Utakuwepo. Unatamani ufanye nini ukiitwa kwenye national team?
Kupata nafasi ya kucheza, kurepresent nchi yangu. So eh?
Alama gani kubwa? Alama gani kubwa kwa ukiwa na national team iache?
Kufunga sababu ndo kazi yangu.